Niko katika madhabahu haya ya hekima ambayo inayotoka kwa Mungu kujenga mwili wa Kristo. Kwako ni mchungaji Pastor James Mutisya kutoka kanisa la Ark Covenant Praise Chapel Mlolongo. Nasikia kumshukuru Mungu kwa sababu pia ya ile huduma niko nao pale kutoka Pentecostal Worship Ministries. Nasikia tu kumshukuru Mungu we msikilizaji, kwa sababu pia ya Bishop Paul Mwaura ambaye ni baba wangu wa kiroho. Niko hapa kuwaletea neno asubuhi ya leo kutoka kitabu cha Waebrania. Natumaini msikilizaji, asubuhi ni njema ambao Bwana ameifanya, na ni jambo njema kwanza kutanguliza Mungu mbele kwa kumshukuru. Ningetaka tukapate kuomba kwanza kwa sababu ya neno. Neno lenyewe nataka tukapate kuomba kwanza, ndio tukapate kuingia kwa neno. Ningetaka tu kusoma tu mstari mmoja ambao unaopatikana katika kitabu cha waraka wa Waebrania, Hebrews, waraka wa Waebrania, Hebrews chapter 4 verse 16. Chapter 4 verse 16. Kifungu ni cha 4 mstari ni wa 16. Biblia inasema hivi: basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vyema tukapata kukisongelea kiti chake Mwenyezi Mungu, mahala ambapo anapokaa, mahala ambapo panapotoka amri, mahala ambapo panapotoka baraka, mahala ambapo pia panapotoka rehema zake na neema yake. Na watu wengi wametamani kukisongelea hicho kiti ama kumkaribia huyo Mungu, lakini wameshindwa na hawakuweza kukisongelea kwa sababu ya mambo tofauti tofauti ambao watu wamejiekea kuwa ni kuta na zikapata kuwatenga na kuwa katikati ya uwepo wa Mungu, katikati ya hicho kiti chake cha enzi. Na Bwana Mungu ametuzunguka wale ambao hawajaona, hawajafunguka macho. Bwana Mungu ametuzunguka na uwepo wake na rehema zake na fadhili zake, na kwa amri yake siku ya leo asubuhi akaiamrisha na akatufungua macho tukapata kuona mwangaza mpya wa asubuhi ya leo. Basi ni jambo jema kumshukuru Bwana, na ningetaka msikilizaji mahali unaponipata tukapata kumshukuru Mungu kwa sababu ya neno la asubuhi ya leo, ndipo tukapate kuendelea. Funga macho na tukapate kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, tumekuja mbele zako kwa sababu ya neno la asubuhi ya leo Baba, ya kutuambia tukapate kusonga mbele ya kiti chako cha enzi, hapo panapotoka neema zako na rehema zako. Baba, ninasongeza wasikilizaji wote walio na mwili, walio na damu, Baba, waliojazwa na Roho wako Mtakatifu na wasiojazwa na Roho wako Mtakatifu, wale wote Bwana wanaopenda kusikiza na wale wengine Bwana wasiopenda kusikiza. Baba, ninaomba nikisema ni asante kwa sababu ya hili neno litaanguka kwa mchanga ulio na rotuba, kwa huo moyo utakaopokea hili neno, mwana wa Mungu. Baba, ninaomba ukapate kukuza hii mbegu ya siku ya leo, asubuhi ya leo, na msikilizaji hata kuwa jinsi alivyo tena. Asante mwana wa Mungu kwa sababu ya kuandaa na kuwatayarisha wote wanaokimbilia Baba katikati wakapate kusikiza sauti yako kama maji mengi asubuhi ya leo Baba, kutaka kupokea kutoka kwako, na ni katika jina la Yesu Kristo Baba nimeomba na nimeshukuru.
Amen, amen, amen. Wacha tukaseme amina sisi sote na tukapate kusonga, tukapate kusikiza neno la asubuhi ya leo. Ni kuhusu imani, imani ambao inavunja milima, imani ambao ndiyo inatuweka jinsi tulivyo, imani ambayo ni ile imani iliyoachwa na Mungu mwenyewe tukapate kuifuata, ile imani iliyofuatwa na watu ambao walioitwa na wakapata kudhibitika kwa imani na majina yao yakabadilika, hali zao zikabadilika kwa sababu ya kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na imani, kitu cha kwanza nataka ukapate kujiuliza, imani ni nini? Imani ni nini? Imani, tunapata kuona Mtume Paulo anapata kuzungumzia kuhusu imani katika pale Waibrania 11 mstari wa kwanza. Hapo ndipo anapata kutueleza kwamba imani ni kitu cha namna gani, na nataka nikapate kusoma pale. Anasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hiyo ndiyo jibu la imani ni nini? Yale mambo ambayo hatuyaoni na macho, mbali tunayatarajia yakapate kuwepo katika hali ya kuyaona katika uhalisia kwa haya macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndiyo imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuko na watu wako na ndoto tofauti tofauti, lakini bado hazijatimia. Nasikia mwingine anasema niko na ndoto. Hiyo ni unastahili kuichanganya na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanatarajia kupata watoto. Haleluya. Hiyo ndio inaitwa imani, kutarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi wakati unapo kuwa na hakika, sio kutarajia tu, lakini ni kuwa na hakikisho. Hakikisho. Sijui msikilizaji, asubuhi ya leo una hakikisho ya kupata nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anahitaji, anatarajia gari. Kuna mtu anatarajia kupata mtoto. Kuna mtu anatarajia apate shamba. Kuna mtu anatarajia, anatamani kuokoka. Kuna mtu anatarajia akapate kupata shamba ama kupata kujenga nyumba. Kuna mtu anatarajia, wakati napoongea saa hii, anatarajia akapate kupata kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anatarajia kuolewa. Kuna mtu anatarajia akapate kufungua biashara. Kuna mtu anatarajia, Bwana Yesu asifiwe sana, akapate watu wa kupata kuungana naye wakapate kumsaidia wafadhili. Kuna mtu anahitaji akaunganishwe na watu ambao watamsaidia kupata hekima. Kuna mwingine anatarajia. Hayo matarajio yote lazima ukapate kuwa na kitu kinaitwa uhakikisho, na huo uhakikisho ndio imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yale mambo ambayo unayoyatarajia lazima yaambatane na uhakikisho, na wakati unapopata huu uhakikisho, huo uhakikisho sasa ndio imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaweza kuwa na pesa, unaweza kuwa wewe uko, lakini hautarajii chochote. Haleluya. Hapo hautapata uhakikisho. Lazima uanze kutamani kuwa unatarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na hapo ndipo tunajua kwamba imani ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na lazima imani iwe ni sasa. Ukiangalia Biblia ya Kizungu inasema now faith is. Now faith is. Hilo neno moja now. Kwa Biblia ya Kiswahili inasema basi. Kwa hivyo imani si kesho, imani si kesho kutwa, imani si mwaka unaokuja, imani ni sasa, sasa hivi.
Haleluya! Kwa sababu ni ya nini? Kwa sababu ni jambo ambalo linafanywa kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jambo unalolitarajia. Haleluya. Kwa mfano, huwezi ambia mtu ambaye ako na njaa, ako na uhitaji, ako na uhitaji, ako na njaa, na katika ile njaa inamsukuma kuwa anatarajia apate chakula akule. Alafu wakati anapotarajia apate chakula, anapoanza kutafuta, umwambie akuje kesho ama akuje kesho kutwa, hautakuwa umemsaidia. Yeye ako na msukumo wa kukula. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Yeye anahitaji maombi, anahitaji kama mfuko wa unga, apike ugali, akule, ashibe, na hiyo pepo iondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kuna mtu ako na msukumo, anahitaji uponyaji. Hata wakati tunapozungumza mahali hapa sasa hivi, anahitaji uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wana confuse uponyaji na muujiza. Mtu ambaye anahitaji uponyaji, lazima uelewe uponyaji ni process. Uponyaji unachukua muda, lakini muujiza ni papo hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanahitaji muujiza wa uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna mwingine anahitaji Mungu amuone, amponye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio wengine wanaenda hospitali kupata vidonge vya dawa. Ndio wengine wanatafutana na miti shamba. Haleluya. Na mwingine ako na hivyo vidonge lakini ameviweka kando. Ako na miyo miti shamba ameiekelea kando. Sababu ni nini? Ameweka imani yake kwa Mungu, anahitaji uponyaji, na kama sio Mungu amponye, potelea mbali na madawa. Haleluya. Kuna watu wako na hiyo imani, na nikitaka kukushangaza ni kwamba hakuna siku utapata mwenda wazimu amepanga foleni hospitali anangojea kuona daktari. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ako pale amekaa, lakini pale utapata watu ambao wanamjua Mungu amekaa chini wanangojea kuona daktari. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo kuko na viwango vya imani. Haleluya. Unastahili kuvitembelea. Kuko na viwango vya imani vya watoto wadogo. Wao mtoto akiwa mchanga, yeye hataki kujua. Yeye akilia, mama anajua huyo mtoto anaitaka maziwa, anamnyonyesha. Kuna mtoto akilia, anajua ni saa za mtoto, anasikia njaa, anampea kauji. Sasa sio maziwa tena, ni saa za mtoto tena, analia, anajua mtoto anataka kuoga, anamuogesha. Kuna saa mtoto atalia, na akilia, mama anajua mtoto sasa ni wakati wake wa kulala, anamshika tu na unaona mtoto amelala. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye Mungu wetu aliye juu mbinguni anajua wakati tunapolia, anajua tunahitaji sasa ni wakati wa kunyonyeshwa kamaziwa, ni wakati wa kunyweshwa kauji, ni wakati wa kutaka kuoshwa, ni wakati wa kutaka kulishwa, ni wakati wa kutaka kupakatwa ukapate kulala. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu mpaka wa leo wanatamani kulala hawawezi, usiku wote wanatembelea tu kwa mawazo. Kuna mwingine kwa sababu gani? Haja sauti yake Bwana hajaisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Haujajiunganisha na huyu Mungu. Haleluya. Kila mama anajua sauti ya mtoto wake. Akiwa katikati ya watoto wengi, utasikia akisema kwamba huyo ni mwanangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunastahili kujiunganisha na huyu Mungu kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati wewe umejidisconnect na huyu Mungu, hakuna siku utapata kusikizwa. Haleluya. Na huyu Mungu. Though yeye anajua uko. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anajua una haja na yeye.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe umewekeza imani yako wapi asubuhi ya leo? Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapoingia ndani kidogo, nataka tukapate kusoma Biblia yetu katika kitabu cha Waebrania 4. Nasema hivi: basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kunao raha inayopatikana kwa wakati mtu anapoamini. Haleluya. Watu wako wanasumbukana usiku na mchana, mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanapanda milima, wanakwea kwa mabonde, wakitafuta hii raha ambayo inapatikana kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamesumbukana wengine wakitafuta kazi, wamesumbukana wakitafuta uponyaji, wamesumbukana wakitafuta biashara, wakifungua hii anafungua ile. Kwa sababu gani? Kwa sababu hajapata ile raha ambayo inayopatikana kwa neno. Na ni neno lipi? Lile neno la kuamini. Biblia inatuambia kwamba tuogope, tuogope tusije tukaikosa hiyo raha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wamepata kuwa kwamba hawaogopi. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu wamezoea kukaa katikati ya hiyo shida. Sio kupenda kwako msikilizaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakupasa asubuhi ya leo ukajikane nafsini mwako na ukajitweke huu msalaba wa kumwaminia Bwana Yesu mwana wa Mungu aliye hai, na hiyo hukumu ya kutokuamini ikaondoke ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo ukapata kuingia katika ile raha. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 3, wale watu wote waliomwaminia Yesu mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale John 3 kuanzia mstari wa 18 pale, wale watu wote waliomwaminia. Ningetaka nikapate kupasoma hapo Yohana 3, Yohana Mtakatifu 3. Wacha tukapate kusoma pamoja na wewe Yohana Mtakatifu 3. Haleluya. Wacha nitaanzia hapo mstari wa 16. Naomba tukapate tu kusoma pamoja. Biblia inasema hivi, 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika yeye amwaminie yeye, katika yeye amwaminie yeye, mstari wa 18, amwaminie yeye hahukumiwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Asiye amini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 18, amwaminie yeye hahukumiwi, asiye amini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wewe msikilizaji, unatembelea hukumu ya Mungu kwa sababu ya kutokuaminia jina la mwanaye pekee wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuja hapa ulimwenguni akafa kwa ajili ya dhambi zetu, ndiposa nasi tukapate kuokolewa. Haleluya. Kwa hivyo msikilizaji, uko na jukumu asubuhi ya leo ya kumwaminia Mungu, ndipo hukumu iondoke. Wengi ni wagonjwa kwa sababu wamekataa katakata kumwaminia Mungu, wako na ugonjwa wa kuvisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Wengine wanatembelea miaka mpaka sasa wamezeeka, Wewe umefanya kazi mpaka wa leo, haujawahi chukua nafasi ya kumwaminia Mungu. Mungu amekwisha kuachilia hukumu na ndio unaitembelea. Chochote unachokifanya, maombi unayoyafanya, lolote unaloliongea, unagonga, unagonga, unakuta kwamba mbingu imekuwa kama unagonga chuma, haisikii. Unagonga ni kama unagonga mwamba. Badala ya patoke maji matamu, yanatoka maji ambayo yaliyojaa uchungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unapoomba haupati majibu kwa sababu hukumu unatembea nayo, na hii hukumu hakuna mwingine anao uwezo wa kuondoa hiyo hukumu unaotembelea kwayo. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu haujaaminia Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata katika shule, we unayesoma msikilizaji, imani yako haujaweka kwa Yesu, umekwisha kuhukumiwa. Ndio unaona wengi wanasoma, tuko na maprofesa, tuko na watu ambao wamehitimu, mainjinia, lakini unapata huyu injinia amekuwa mtu hata hawezi saidia jamii, hata hawezi jisaidia, hata afadhali angeenda shule. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kuna wengine wanaendelea kucomplain ama kuwa na manunguniko, wanasema kwa sababu ya mzazi hakunisomesha ndio sababu niko namna hii. Wako na chuki na wazazi, wako na chuki na ndugu zao, wako na chuki na watu ambao kama ni mangoli wako hawakuweza kukusomesha. Msikilizaji, nataka nikwambie asubuhi ya leo, hiyo ni imani potofu ambayo ulijiekelea, ambayo ilikufanya unatembelea kwa hiyo hukumu. Umejitafutia visababu, hata unajiingiza kwa vileo vya kulewa, umejiingiza kwa anasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Umejiingiza kwa mambo ya ushirikina, umejiingiza kwa mambo ambayo ni ya ushetani, umejiingiza kwa mambo ya imani zingine ambazo sio imani za kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni imani za mpinga Kristo. Haleluya. Kwa sababu gani? Kwa sababu umekataa kumwaminia Mungu, ndio unatembelea hiyo ghadhabu ya Mungu ya hukumu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikisema hivi, nasema hivi kwa sababu ni neno la Mungu lililo hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema imani ni sasa, ndio ufanikiwe kwa hiyo ofisi ulio nayo, ndio ufanikiwe kwa hiyo biashara ulio nayo, ndio ufanikiwe kwa yale majukumu Bwana amekupatia ya kulinda kanisa la Mungu. Lazima hiyo imani iwe imani ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo imani lazima ikapate kuwa ni ya sasa sasa hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo hiyo hukumu unaitembelea ikapate kuondoka. Wachungaji wengi wameitwa, lakini hawajasimamia imani ambayo ni imani ya kweli. Bado wanahitaji kufundishwa mafundisho ya kwanza. Haleluya. Imekugharimu kukaa miaka na miaka uko pale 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 tu mahala ulipo. Haleluya. Naona ni ajabu sana wazazi, wakati unapolisha mtoto tangu kakawe kadogo, unakapea chakula akakui, unakapea chakula miaka 2, umekapea chakula kamekuwa miaka 5, umekapea chakula bado kako na miaka 10, bado unakapea chakula lakini akakui, kako pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatembei, akaezi kukufanyia chochote, lakini kamekuwa mzigo kwako. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo ndio Mungu anatuona akiwa mbinguni. Tunakula hatushibi. Si kwamba hatushibi, si kwamba hatuendi kusikiza neno la Mungu. Kama saa hii kuna mtu anasikiza, unasikiza, lakini kwa sababu gani? Kwa sababu ili neno haushibi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uchukue wajibu ukapata kujiunganisha na ili neno. Wengi wako makanisani hawana Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hawajui imani itatoka wapi, na imani huja kwa kusikiza neno la Mungu, sio linaokuja kwa sababu ya kusikiza DJ Afro. Haleluya.
Imani haikuji kwa sababu ya kusoma vitabu vya hadithi za paukwa pakawa. Imani inakuja kwa kusoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana, ambayo iko na neno la Mungu na ni neno la kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. We msikilizaji, hiyo imani ulio nayo unaitoa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo Paulo anatuambia tuogope, tusije tukakataa kupokea ile ahadi. Bado ahadi iko na bado ahadi imesimama pale pale. Yesu akawaita akawaambia kwamba Mathayo 11 mstari wa 28, njooni kwangu nyinyi wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jesus is calling you today, not tomorrow, today. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuita siku ya leo, wewe unayesumbukana na mizigo mizito, mizigo ya dhambi, mizigo ya mambo ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mizigo ya mambo ya boma yako, mizigo ya mambo ya hiyo kampuni, mizigo ya mambo ya hiyo taifa ambalo umelisimamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mizigo ya hiyo kazi ambayo Bwana amekudhamini, anakuambia njoo. Haleluya. Na atakupee kupata kuwa na pumzisho, atakupumzisha hiyo mizigo. Mpatie itue kwake, naye Bwana atakuondolea hiyo ghadhabu ya hukumu ambayo unaitembelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Najua nazungumza na wewe msikilizaji. Unaweza kuwa pale kwa kitanda cha hospitali, unaweza kuwa pale kwa kitanda pale nyumbani, unaweza kuwa kwa hiyo gari, unaweza kuwa kwa hiyo ndege, unaweza kuwa kwa hiyo ofisi, lakini imani yako umeiweka wapi? Bwana anakuambia njoo kwake, naye atakupumzisha hiyo mizigo. Kazi haiwezi kuendelea ukiwa na stress ambazo zinaletwa na changamoto za kila siku za maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Wacha tukapate kusoma kidogo hapo kitabu cha Waebrania 4. Fungua nami Waebrania 4 tusome hapo kidogo. Kuna mahali nataka kugusa kidogo hapo Waebrania 12, 5:12. Waebrania 5:12, Biblia inasema hivi. 5:12 inasema hivi. Kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri, kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri. Sio hiyo, hiyo ni Waefeso. Waebrania iko hapo mbele. Waebrania nimefika hapo. 5:12 inasema hivi: kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji mafundisho, wala si chakula kigumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa maana iwapasa kuwa walimu. Sasa hivi wewe unastahili kuwa kielelezo, lakini miaka imepita mingi, bado unatamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio Paulo hapa anasema, maana wakati mwingi umepita na mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wewe uko na imani, kwa nini unataka ufundishwe tu? Haleluya, haleluya. Mbona huku? Sababu ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu haujafanikiwa. Hii ndiyo sababu haujafanikiwa. Biblia umeisoma kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo.
Haujafanikiwa, haujapata maono, haujapata mwelekeo, haujakuwa na sababu ya kuishi, haujapata kuwa na tumaini la kumwishia Mungu, haujapata raha. Haleluya! Sababu ni nini? Sababu ya kutokufanikiwa ni nini? Naomba ukapata kujiuliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile imani inayofanya kazi ni ile ambayo ukisoma hicho kitabu cha Waebrania 4 ni ile ambayo imechanganywa na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Lazima tuchanganye yale mambo ambayo tunaotaka, tunaoyaomba, tunao yahubiri, lazima tuchanganye na imani ndio akapata kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kunao watu wako na imani hafifu, anaaminia madakika. Kama sasa kuna mtu sasa anasema wacha niaminie mtumishi wa Mungu sasa nione kama Mungu atanitendea. Sio sasa tu, ni kila lisaa. Baada ya lisaa unastahili kuendelea kumwaminia Mungu, hakuna kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nasema nini? Lazima tuchanganye ili neno la Mungu na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Yesu mwenyewe aliapa. Mstari wa 3 inasema hivi, Waebrania 4 mstari wa 3, maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kwa vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu, ijapokuwa zile kazi zilikamilika tangu kuweko misingi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. My brother, my sister, hakuna kitu ambacho hakiko. Kila kitu Mungu amekwisha kukiweka tayari na akapumzika na anakungojea ukapata kuingia kwa hiyo raha yake, kwa sababu he has made all things perfect. Bwana Yesu asifiwe sana. And on the seventh day he rested, akapumzika. Kwa hivyo, why are you struggling? Why have you allowed yourself to be tormented by demons? Why have you allowed yourself to be tormented by devils? Kwa nini wewe mwenyewe umejiachilia Bwana asipate kuwa ndani yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jua kwamba ni kinywa cha Mungu kimenena, ni kinywa cha Mungu kilinena, na ni kinywa cha Mungu kitaishi kukungoja, na kwa kile kinywa alichoapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akaweka mambo yote yakiwa sawa. Jua akuwa na uhakikisho ya kwamba everything it is around you and it is in its perfection. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. We unayetembea ukitafuta kazi, jua kazi ipo. Bwana anakungojea, Bwana anakungojea. Uponyaji upo, Bwana anakusubiri akupee huo uponyaji. Jua ya kwamba raha iko, Bwana anakusubiri. Jua ya kwamba kwa hiyo hali ambao uko nayo, unasema hapa kimeumana, hapo muujiza wako uko hapo hapo mahali ulipo, Bwana anakusubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. It is just turn round about one word of faith. Uamini. Walimwaminia Mungu Paulo na Sila. Haleluya. Na milango ya gereza ikafunguka. Hawakuwa na lingine la kumwaminia Mungu. Hata katikati ya nyimbo wakaaminia Mungu na wakaingia kwa nyimbo, na hizo nyimbo zikawa zimeingizwa kwa imani, na hiyo imani ikasababisha minyororo ikakatika katika na milango ikapata sensa. Haleluya! Naomba hayo malango kwa hiyo sensa ambao wewe huwezi kuiona, wakati unajiunganisha, hayo malango yakafunguke katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Hayo malango ya uponyaji yakapata kufunguka kwa ajili yako. Hayo malango ya kuingia katika raha ya Yesu, wacha akafunguke katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Abraham mpaka walio tunamsoma ni mzee wa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Abraham mzee wa imani, pale Waebrania 11 mstari tunaupata hapo, tunapata kuusoma kidogo, wacha tukapata kuusoma mstari wa 8. By faith Abraham obeyed when he was called to go out to the place which he would receive as an inheritance, and he went out not knowing where he was going. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni Ibrahimu aliyeamini kwa kutii. Hallelujah. My brother and my sister, there is power in obedience. Naomba ukapate kumtii Bwana kama Ibrahimu, mzee wa imani. Haleluya, haleluya. Ile imani inayofanya kazi ni ile ambayo utapata kutii. Haleluya. Na kutii sio kutii tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo yanazungumzanga zaidi kuliko maneno. Haleluya. It's my prayer this morning, you turn round about. Hallelujah. You change yourself. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Utoke kwa maneno uingie kwa matendo, na Baba aonaye akiwa mbinguni atathibitisha utiifu wako na atakuelekeza hapa ulipo kwa hiyo njia ya kuelekea katika hiyo raha unayoitamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na Bwana atabadilisha hilo jina lako. Bwana atabadilisha historia yako. Bwana atabadilisha hiyo anga unayoitembelea. Bwana atabadilisha hiyo njia unayoitembelea katika jina la Yesu Kristo, kwa kuanza kumtii Bwana kwa matendo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huyu ni mtumishi mwingine anaitwa Enoch. Enoch alitembea na Mungu, alitembea na Mungu na akatembea na Mungu na akawa hayupo tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Verse 5, 11 verse 5, Waebrania 11 mstari wa 6. By faith Enoch was taken away so that he did not see death, and was not found because God had taken him. For before he was taken, he had his testimony that he pleased God. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na msikilizaji, asubuhi ya leo na kutamkia, wakati utakapokuwa unampendeza Mungu kwa kutembea, haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana, kwa kutembea na Mungu, kwa kutembea kwa njia zake, kwa kutembea kwa neno lake, kwa kutembea katika dua na sala na maombi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kuombea asubuhi ya leo, hautaona mauti kabla wewe mwenyewe Bwana hajapendezwa na wewe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu naomba ukapendezwe. Haleluya, haleluya. Bwana akakuone apendezwe na wewe. Je, msikilizaji, wewe unampendeza Bwana kwa kutembea na yeye? We unampendeza Bwana kwa hiyo ofisi? We unampendeza Bwana kwa hiyo madhabahu ambao Bwana amekuagiza kuisimamia? We unampendeza Bwana kwa hiyo biashara yenye uko? We unampendeza Bwana kwa hiyo familia yenye uko? We unampendeza Bwana kwa wale watoto ambao amekupatia? We unampendeza Bwana kwa ule mke Bwana aliyekupa? We unampendeza Bwana kwa yale majukumu uliotekwa ya taifa? We unampendeza Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Wakati utakapompendeza Bwana, Bwana atatembea. Haleluya.
Na utapata kuona mauti. Kunao mauti ambao iko hapa ulimwenguni. Kunao watu tayari wamekwisha kuoza, ngali wanaonekana wanatembea. Kuna watu wanaoishi lakini wamekwisha kufa. Kunao mwili huu tulio nao na kunao mwili ule mwingine. Baada ya kumpendeza Bwana, Bwana anakugeuza mwili wako, anageuza nia zako, anageuza mwenendo wako, anaufanya upya, na unaanza kujua mapenzi yake yaliyo mema ya kumpendeza Baba yetu aliye juu mbinguni. Hapa tunapata katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili. Paulo anaambia kanisa la Warumi, Bwana Yesu asifiwe sana. Anaambia kanisa la Warumi hapo 12, anasema hivi Paulo, basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mwenyezi Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu naona mtumishi wa Mungu Enoch alisimamia haya maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Paulo akaona ya kwamba akinukuu, wakati alipokuwa na nukuu kitabu hiki ambacho kilikuwa kimewekwa mihuri, akamuona Enoch ni mmoja aliyetoa mwili wake kapata kuwa dhabihu iliyo hai na takatifu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hizo kona dada unazosimama ukiendelea kufedhesha mwili wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia hukumu bado iko pale pale. Haleluya. We ndugu, unapochukua mambo ya kutoa wenzako kafara, ujue kwamba hukumu iko pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa tunaona ibada yenye maana ni ibada ya namna gani? Ni ibada ya namna gani? Warumi 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ni ile ibada ambayo hatufuatishi namna ya ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka kumalizia nikisema ya kwamba inatupasa tusimame kwa imani, na imani ya kweli, na imani kwa kutii, na imani kwa kumpendeza Mungu, na imani itakaotupee kuwa katika furaha yake Mwenyezi Mungu. Na imani ambayo inatoka wapi? Na imani ni ile ambayo utaichanganya na neno. Neno alitakuwa neno kama alijakuwa na imani. Ninapomalizia, namalizia hapo mstari hapo hapo Warumi, Waebrania 11 hapo juu kidogo tu ndipo nataka kumalizia. Nataka tukapate kumalizia hapo, naye Baba wa mbingu atatubariki. Warumi, not Warumi, Waebrania 11 hapo hapo mahali tulikuwa tu tunasoma Waebrania 11 hapo namalizia nikisema hivi: by faith Abel offered to God, verse 4, 11 verse 4, a sacrifice than Cain, though which he obtained witness that he was righteous, God testifying of his gifts, and though it and through it he being dead still speaks. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa lugha nyingine hapa nasema hivi, Abeli akamtolea Mungu zaka zake na dhabihu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naye Mungu akambariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu alimbariki Abeli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Though alikuwa ameuawa na Kaini, na Kaini baada ya kuuawa, Kaini baada ya kumuua ndugu yake Abeli, hiyo dhabihu na zaka alizomtolea Mungu Abeli zikawa zinazungumza, mbingu na nchi zikawa zinajua kuna mtu anaitwa Abeli. Mpaka wa leo tunasoma kwa vitabu, kuna mtu anaitwa Abeli aliyemtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungu zake, haleluya. Naye Baba wa mbinguni akawa anazisikiza mpaka wa leo. Ndugu msikilizaji, sijui kama dhabihu zako, zaka zako zinakubaliwa na Mungu asubuhi ya leo, kila siku baada ya siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakupaswa ukae chini na ujirudi. Nikawa nasikiza tu kwa redio ingine, nikasikia mtu anataka apate gari, anataka apate mashamba, anataka apate manyumba, anataka apate kuwa mtu ambaye anatambulikana, lakini kanisani anakuja na sadaka ama anakuja na dhabihu na zaka ya shilingi 10. Huko akasema huko ni kama kumkoni Mungu. Naona hapa Kaini ni kama aliingia kukoni Mungu ama kuwa kumtapeli Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo angalia kile kitu ambacho unachosonga kumwaminia Mungu nacho asubuhi ya leo, kumwaminia Mungu kuanzia leo. Ni dhabihu ya namna gani? Ni zaka ya namna gani? Wengine wanatoa zaka zao kwa sababu wako nazo kwa wingi. Jua Mungu hauwezi kumdanganya. Unaweza kudanganya mchungaji wako, unaweza kudanganya ndugu yako, unaweza kudanganya watu wa marafiki, lakini hauwezi kudanganya Mungu muumba wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu anakuona na huwezi jidanganya na huwezi danganya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo simama katikati ya ile imani ya kweli, ukaichanganye na kile ambacho unachotaka, ambacho unachotarajia kumwona Mungu kwacho, na Bwana atakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na mimi nataka nikwambie neno la kiunabii kama venye mtumishi wa Mungu Paulo alivyosema hapo hapo, watazame, haleluya, wale watu ambao walitembea na Mungu, wale watu waliomwaminia Mungu, wale watu waliokuwa na imani kwa Mungu, wale watu waliotarajia yote kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwisho wao ulikuwa ni wa namna gani? Haujawahi kuwa wa majuto. My brother, my sister, wakati unapomwaminia Mungu, hebu jioji, hebu chukua kioo, hebu jiangalie, mwisho wako utakuwa namna gani venye unavyojiona kwa kioo. Haleluya. Kile kioo ambacho kilichowekwa hapa cha Biblia kiliwaona hao watu wa imani, mwisho wao ulikuwa ni amani. Haleluya. Their end was peace. And I speak peace to you in the name of Jesus. May your end be peaceful in the name of Jesus. Haleluya. Haleluya. Siku ya leo wacha ikapate kuwa amani kwako katika jina la Yesu. Unapomwaminia Mungu, wacha mwisho wako uwe ni amani katika jina la Yesu. Wacha mwisho wako ukapate kuwa ni sifa katika jina la Yesu. Wacha mwisho wako ukapate kuwa ni amani katika jina la Yesu. Kwa hivyo, msikilizaji, naomba uingie katika raha ya Mungu, na nataka tukapate kuomba nawe katika jina la Yesu. Naomba ndipo ukapate kuingia kwa hii raha, ndio ukapate kuingia kwa hii amani. Naomba tukapate kuaminia mpaka ujiunganishe na mbingu, mpaka ujiunganishe na huu ufalme wa Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo nataka useme nyuma yangu, wewe ambaye haujaachilia maisha yako kwa Yesu, wewe ambaye haujaokoka, nataka useme nyuma yangu, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Mimi sio mwamini, nimekuwa nikiteseka, nimekuwa sina raha, nimekuwa sina amani, Nimekuwa sina mwelekeo, nimekuwa mtu wa fedhea. Ninaomba asubuhi ya leo, Bwana, ukanisamee makosa yangu na ukafute majina yangu kwa kitabu cha hukumu na ukaandike majina yangu kwa kitabu cha uzima wa milele. Amen. Nataka tukapate kuomba na wewe msikilizaji. Baba, katika jina la Yesu, Baba, ninaombea huyo ndugu, huyo dada, huyo mzee, huyo mama. Baba, hao watu ambao wamekaa wamesikiza neno lako Baba, ambao wamekusubiri Baba, ninaomba ukawajilie. Naomba mkono wako uwe juu yao, naomba nguvu zako ziwe juu yao Baba, naomba ukabadilishe maisha yao Baba, jinsi umefuta majina yao kwa imani kwa kitabu cha hukumu na ukawaandika kitabu cha uzima wa milele. Baba, nawaombea kwako kwa jina kuu, jina la Yesu Kristo. Baba, nawaombea kwako hiyo milango ikafunguke. Nawaombea kwako hiyo amani ikaingia kwa huo mwili. Naomba amani ikapatikane kwa hiyo kazi ya mikono yao. Naomba hiyo imani ikapate kuchanganywa Baba na neno na matarajio wanaokutarajia kwa ukuu wako Jehova. Nenda ukajionyeshe kwao na kwa ushuhuda wa wote waliotembea kwa imani, Musa, Ibrahim, Enoch, Abel. Bwana, ninakuomba wacha wakakuwa katika kumbukumbu za mbingu na nchi zikashuhudie Baba matendo yako makuu kwako, mwana wa Mungu ishie mfalme. Na ni kwa Yesu Kristo Baba tumeomba na tumeamini. Haleluya, amen, amen. Naomba tukashukuru kwa sababu ya neno la mchana wa leo. Naomba tu umwaminie Mungu hapo mahali we uliokoka na unataka kuomba na mtumishi wa Mungu, naomba tukapate kuomba na wewe, naye Baba wa mbingu ataenda kutenda mambo ya ajabu. Naomba tu ile currency, ile njia tunaitembelea ni imani, na itawezekana kwa imani, na kama haiwezekani kwa imani, yatawezekana kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naomba tukapate kuomba. Baba, katika jina la Yesu, naombea msikilizaji wa asubuhi ya leo Baba, ambaye amekuaminia, anahitaji kukuona kupitia kwa imani, anahitaji kukuona kupitia kwa kukutarajia kwa ndoto zake. Baba, ninamwombea kwako, hiyo ndoto ikatimie, hayo maono yakatimie Baba, hiyo sauti ikasikike. Fungua hiyo sauti Jehova, katika jina la Yesu. Fungue mwana wa Mungu ishie mfalme huo mwili ukafunguliwe na wewe katika jina la Yesu. Baba, hayo magonjwa katika jina la Yesu, wacha akapate kupona, wacha akapate kuondoka, wacha huo upofu ukaondoke Baba, wacha imani ikapate kukua, ambao Bwana najua unajua makusudio ya huo moyo Baba, hata kugawanya hiyo mifupa, hata kugawanya Jehova Nisi hayo mawazo, naomba yakapate mwelekeo mpya kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Naombea taifa la Kenya Bwana Baba, hii imani ikapate njia, ikapate upenyo katika jina la Yesu. Na wale hawajafikiwa na neno Bwana, naomba Bwana Roho wako Mtakatifu Baba akachukua usukani ya kuwafikia, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Shalom, shalom. May God bless you and do you well. In Jesus' name. Amen.